Wanaougua maradhi mengine kando na maradhi ya COVID-19 wanakumbwa na wakati mgumu sasa kusaka matibabu katika hospitali za umma humu nchini, wakati ambao msambao wa maradhi ya korona yanaendelea ama unaendelea kushuhudiwa humu nchini. Mwanahabari wetu Boniface Barasa ametembelea hospitali moja iliyompoteza mmoja wao kutokana na ugonjwa wa saratani.
Tumeachwa nao ndio atasimamia.
Ni chozi la Naomi Wafula, binti mwenda zake, likiashiria machungu ya kumpoteza mama mzazi kutokana na ugonjwa wa saratani wa matiti. Kulingana naye, jitihada za kusaka matibabu ya kuokoa maisha mamake mzazi ziligonga mwamba.
Kajana kamweka chini, tukatafuta msaada, haikupatikana, akapelekwa district Kitale, akakaa huko, akapelekwa Lifaro, bili ikakuwa kubwa, akarudishwa. Tukajaribu kumtibu hata na dawa ya kienyeji, lakini tukashindwa.
Baada ya jitihada za kusaka tiba ya mama mzazi kugonga mwamba kutokana na hofu ya msambao wa maradhi ya COVID-19 na mama kuaga dunia, dada yao kifunga mimba ameathirika na pigo ya kifo cha mama mzazi kwa kuwa mwenye msongo wa mawazo na asiyekuwa na uwezo wa kuzungumza.
Mama yetu alipotuacha, tuko na dada yetu Priska, ameweza kuathirika ni kwa sababu ya kifo cha mama, na hatuna usaidizi vile tunaweza saidika. So saizi haongei, hafanyi chochote, hatumuachi, na tunaona mahali pale kuna ugumu. So tungeliomba mtusaidie kwa hiyo jambo, maana sisi wenyewe hatujiwezi.
Familia hiyo inapowarai wahisani kuwasaidia kumtibu binti huyo, ukweli mchungu ni kuwa matibabu ya maradhi mengine yametatizika kwa pakubwa, wale walioathirika wakikumbwa na hali ngumu ya kusaka tiba ya maradhi hayo. Billy Mkongo ni mwenyekiti wa kundi la vijana la Sinyereri na Mkenya anayeishi Marekani.
Disease. I know right now we have ran from all the other diseases and everybody's actually looking into COVID, but we have, I mean, I'm sorry to say so, but look, from COVID, I think we have about 140 deaths. But how about the other diseases? How about hypertensive? How about malaria? So let's start from that and just not focus on one disease.
Kabla ya mlipuko wa maradhi ya COVID-19, Wakenya wengi wamekuwa wakisafiri hadi mataifa ya ughaibuni kusaka tiba ya maradhi kama saratani. Hivyo wito umetolewa kwa serikali kuboresha hospitali za humu nchini ili kutoa matibabu hayo kwa Wakenya pasi kusafiri hadi mataifa hayo.
Serikali inatakana isukume kidogo so that we are able to tackle some of these diseases here. Kwa sababu pia hii kwenda nje kutafuta matibabu imetuacha maskini sana. Unakuta mgonjwa mmoja akienda, many millions go by, just go with that disease, and sometimes our mgonjwa haponi. So I think it's good tuhamasishe jamii tuweze kudetect hizi magonjwa mapema so that we can take care of them.
Kubwa zaidi linalotatiza familia hiyo ni hali ya ufukara unaowakumba wenyewe wakiwa wapangaji katika nyumba hizi za kukodi. Ni bayana ya msambao maradhi ya COVID-19 yametatiza matibabu ya magonjwa mengine hospitalini, hivyo kuwalazimu Wakenya wengi walala hoi kujipata katika njia panda na kusalia na kovu. Ukweli mchungu ukiwa dada huyu ameweza kuathirika na hivyo anahitaji msaada wa dharura ili angalau akaweze kurejelea hali yake ya kawaida. Boniface Barasa, TV47, kijiji cha Mnyaka kwenye eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans.